Yo mpenzi msikilizaji tena mtazamaji wa VD Media Marathon, hapa ni Lion Benga tena kwenye Lion Vibes kwenye Football Marathon Sub 14, na leo ndo siku ya finale, ili kila mmoja wetu atakuwa subiria finale ya hii ligi yenye imeandaliwa na vijana wa nguvu sana.
Jambo, habari yako?
Mzuri, kwema.
Kwema baba. Sijui. Mimi naitwa Delphin, kwa jina maarufu naitwa Lugufu.
Anaitwa Delphin Lugufu. Sasa wewe ni kama vile nani kwenye hii organisation ya hii ligi?
Mimi ni kama vile mwandaaji wa hii competition ambao watoto wamecheza. Ya, lakini presida yupo mwenye anaangalia watoto, lakini mimi ni kama vile mwandaaji mwenye amesupport hao watoto kuweza kucheza hiyo ligi.
Sasa ni hii idea ya kwenda kuandaa ligi ya watoto wa miaka 14 kushuka imetokea wapi kwanza?
Imetokana nimependa sana vipaji vyao walivyoonyesha na jinsi wanavyojituma kila siku hapo kwenye soka letu hapa Maratani, na nataka hii kitu kiendelee kila siku kwa sababu hawa vijana wanajituma sana ya, kwa sababu hawa ndio kesho wachezaji watakuwa maarufu kwa hapa kambini Maratani.
Kwa hiyo sasa tusubirie hii movement itaendelea ama itaishia hapa?
Movement itaendelea, ila naomba tu wadhamini waendelee kutusapoti, wasikate tamaa juu kama nimefanya hivi kwa sababu wadhamini walipatikana ambao wako huko nje ya Afrika wameweza kusapoti, na ndio maana tumeweza kufanya hii kitu ambacho
Hapa naona vikombe hapa.
kuna udhamini ambao umetolewa kwa sababu mpira, kombe hili hapa, kila kitu. Yani mimi ni kama vile mshirika ambaye nimekuja kuwasimamia watoto waweze kucheza.
Kwa hiyo hii ligi ya watoto tuite ligi Delphin Lugufu ama tuite aje?
Muite ligi Delphin Lugufu kwa sababu mimi ndio msimamizi wa ligi.
Kwa hiyo hii movement itaendelea kabisa na tutegemee tena wakati gani? Kwa maana leo siku ya mwisho, bado siku za maburudani zinaendelea kuja. Sasa unatuahidi nini manager?
Mimi chenye naweza nikasema kwa sababu hii ligi ndo mara ya kwanza mimi nimeandaa, na hii ligi lazima itaendelea, sio leo sio kesho, itaendelea. Lakini kwa huu mwezi naona kuna ligi ya wakubwa, labda wakimaliza labda ligi nyingine inaweza ikaendelea. Tutawajulisha.
Asante sana. Kwa hiyo ligi hii leo ndo siku ya finale, na ilikuwa inaundwa na timu ngapi kwanza hii ligi?
Hii ligi iliundwa na timu sita, najua timu sita ndio zimeunda hii ligi.
Hiyo unaona vipaji kabisa, kesho kutakuwa soka ya kimataifa hapa.
Kesho kutakuwa soka ya kimataifa. Naona watoto wanapendeza, na hawa hawa tena ndo kesho watasokota hii boli hapa Maratani.
Sasa kwa hiyo tusubirie tuzo za aina ngapi yani? Kwa sababu kuna tuzo za meilleur joueur, meilleur buteur, meilleur gardien vya vile.
Tuzo zote zipo, tuzo zote zipo za mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa ligi ndo kama vile mfungaji bora wa ligi pamoja na goalkeeper bora wa ligi, ndo tuzo ambazo zipo.
Meilleur buteur. Okay. Sawa kabisa. Sasa unaweza ukaacha ombi gani kwa wale ambao watajisikia kuweza kusaidia hii movement?
Naomba ule mwiko na moyo ya kusaidia, kwa sababu hii ni jamii yetu sote, na hawa ni watoto wetu ambao kesho watakuja wataiga mfano ya mwingine, kwa sababu tuko wakimbizi leo, tuko hapa, kesho tuko nje ya nchi, labda kesho tutarudishwa nyumbani kwetu.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Delphin Lugufu, ndio manager ama mwandalizi mkuu wa hii championnat.
Jambo jambo, salama upo?
Usalama hapo baba. Na kuona wewe ndio mwamuzi mkuu wa hii ligi.
Mimi ndo mwamuzi toka mwanzo mpaka sasa, naona tunafika mwishoni hivi na tunafurahi sana.
Kwa hiyo watoto wakuletea magumu sana kivile.
Na magumu kwa magumu yoyote, yani mtihani wetu unaenda vizuri sana.
Sasa unaonaje kwanza kusema vipaji vya watoto kwa kesho wanatuletea vitu vingi vizuri aidha ama tunabidi tupambane sana?
Ya, kwa kesho naona watoto vipaji vitakuwa vizuri sana, na ingekuwa vizuri tuendelee na hii michezo yetu ili watoto wakapate kuendelea mbele, na maana wana vipaji kweli hao watoto.
Sasa vipaji vya watoto na tukisema tulinganishe na wachezaji wa senior, kweli kabisa wanalingana aidha wa senior wako juu sana?
Kwa wachezaji wa senior naona hakuna kipaji chochote, naona hao wenyewe wanakuja, hao watoto ndio watakuwa vizuri kuzidi hao wa senior, maana kuna wachezaji wazuri sana.
Kweli kabisa, huyu alikuwa ni mwamuzi mkuu. Vipi, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Elias.
Wewe ni mchezaji wa timu gani?
Nouvelle Alliance.
Kwa hiyo leo ni Viral Alliance na wewe ndio kapteni eh?
Ndio.
Au unatuahidi nini kwenye mchezo?
Nawaahidi tu mashabiki zetu kwamba tutafunga.
Yaani ushindi ni wenu.
Ndio.
Mabao ngapi?
Mawili tu.
Mawili tu. Bila au kwa moja?
Sijui sasa, ila mi kivyangu bila.
Asante sana. Huyu ni mchezaji ama captain wa Nouvelle Alliance, na hapa tuko na mwingine mchezaji. Vipi, habari yako?
Salama.
Uko sawa? Mbona unatia mkono kwenye kinywa?
Nilikuwa tu uchafu.
Ukatoa nini? Ongeza sauti.
Uchafu.
Uchafu eh? Kwa hiyo ni mchezaji wa timu gani?
Amasia.
La Masia. Kwa hiyo mnatuahidi nini kwenye mchezo wa leo ambao ni finale na mshapambana sana huko, mnatuahidi nini kabisa mchezo wa leo?
Ataja ushindi tu.
Ushindi wa mabao ngapi?
Kwa mabao 5.
Mabao 5. Kweli?
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo leo ni finale ya Nouvelle Alliance Sub 14 na La Masia Sub 14.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo Mungu kuweza kutuamsha vizuri, na leo siku ndo siku ya finale ya hawa vijana wetu ambao mnaowaona hapa. Hapa kwenye nipo niko na wakocha wa ngambo zote mbili. Kwa mkono niko na wakocha wa ngambo zote mbili. Refari huyu ndo refa wetu ambaye atamaliza mchezo wa leo kati wa nyambe hawa wawili hapa. Kweli nimeshukuru sana kulingana na utaratibu ambao ulikuwepo hapa na umeendelea vizuri, na mpaka leo tumeweza kufikia siku ya finale. Chenye mimi nimewaomba, nashukuru Mungu kwa kile alichokitarajia kiweze kufika salama kwa siku ya leo. Na waomba tu wachezaji wa ngambo zote mbili wacheze mchezo mzuri wa kufurahisha watu. Na hii competition haitaishia tu hapa, itaendelea na itaendelea. Kwa hiyo hii competition ya leo, Mwenyezi Mungu naomba ipokee kwa roho ya amani kwa watoto wetu ambao wameweza kushiriki kwa timu zote zile ambao zimeshiriki kwa hii competition. Asanteni sana. Na wachezaji muzidi kujituma ili malengo yetu ambayo ipo izidi kuwa sawa. Napenda vijana ambao wanajituma, sio vijana wevi wevi, hapana. Kwa hiyo nawashukuru sana, muweze kucheza mpira mzuri wa kufurahisha watu. Asanteni sana.
Ni Lion Benga kwenye VD Media Mara Town, nyuma ya kamera ni yake na Lion na Kondi Toto Baada. Tutaendelea tena kuletea burudani tukipata mambo mengine. Asanteni.